Mimi naitwa Dr. Mkubwa Habibu, ni mganga mkuu wilaya hii ya Micheweni. Nimefika kwa mara nyingine tena kuona uhalisia wa watu jinsi wanavyoweza kuyachukua maji ambayo tayari yalishatolewa tamko kutoka kwa waziri, badala ya uchunguzi wa kisayansi kufanyika na kugundulika kwamba maji yana vimelea vya wadudu ambao wanaweza kupelekea athari ya kuharisha, na ni kweli watu wanapotumia wanaharisha, lakini pia wakiwa na akili ya kwamba kuharisha ndio kupata kuponyeka. Sasa hatua ambazo zinaendelea kutumika ni kuwapa elimu watu, kwa sababu inaonekana bado watu hawajapata elimu ikawajenga ndani ya nafsi zao, kutokana na kwamba wana msukumo wa kiimani zaidi, kwamba maji haya ambayo wanachukua hapa wanatumia na wanapata shufaa kwa baadhi ya magonjwa. Sasa tunahitaji kuchukua juhudi kubwa ya mara kwa mara, bila ya kusita, bila ya kuchoka, bila ya kuogopa, pia kuwatumia mashehe, maimamu na watu mashuhuri, masheha, kuweza kusaidia hili janga ambalo lipo sasa hivi hatulioni kwa sababu limefichika kwa kiasi fulani, kwa sababu ni jambo ambalo linaathiri kidogo kidogo. Sasa mimi kama mganga wa wilaya natoa wito kwa wananchi ambao wanatumia haya maji na ambao walishatumia wakae katika hali ya tahadhari, kwa sababu haya maji yanaweza akaleta janga kubwa hapo mbeleni. Tunaona kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi ambacho mara nyingi tunakuwa na mlipuko wa kipindupindu. Mlipuko huu ambao mara nyingi unasababishwa na hali kama hizi za matumizi ya maji ambayo yamechanganyika na vimelea vya wadudu ambao asilia yake hasa ni mavi ya binadamu. Na sasa kwa sababu mwezi mzima sasa umepita, watu walikusanyika kwa wingi sana kutoka sehemu tofauti. Inasemekana hata wengine walivuka bahari kutoka Mombasa, wengine wametoka Moa, wengine wametoka Tanga, wengine wametoka nchi tofauti ambazo wameyafuata haya maji wakiwa na imani ya kwamba wanakuja kutibika kwa maji haya. Sasa tuone kiasi gani kwamba ikiwa hili janga litaendelea kuwepo, basi tunaweza tukakostika kiasi gani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tujikinge, tusisubiri tiba, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kama mganga wa wilaya naomba kutoa wito huu, wananchi tufuate, tuelimishane na sisi tuwe ni mabalozi kwa wengine ambao wanatoka sehemu tofauti. Kweli kuna mama anasema mtu anakaa hapa siku tatu nne hajapata maji kutokana na wingi wa watu, licha ya kwamba serikali imetoa tamko la kwamba haya maji si salama kwa matumizi ya kunywa au matumizi mengine ya kawaida kutokana na hali ya uchunguzi uliofanyika. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba haya maji tuwe na tahadhari ya kuyatumia, kwa sababu haya maji waziri wa nchi masuala anayehusika na masuala ya afya Mheshimiwa Mazrui katoa tamko na maandiko katoa, na tayari kila sehemu yapo. Kwa hiyo sio ni haja ya kupinga tamko la waziri ambaye tayari tumemkubali sote, ni waziri wetu wa afya, yupo kwenye dhamana yetu ya afya. Kwa hiyo ikiwa tunampinga, manake tunapinga amri ya serikali. Kwa hiyo kwa haya machache mimi niseme tufuateni kauli ya waziri kupitia yeye, kwa sababu hakuchunguza yeye, kapewa majibu kupitia kwa wataalamu wa kisayansi. Kwa hiyo tufanyeni mambo kwa kisayansi pia, ili tuweze kuepuka haya magonjwa ambayo yanaweza akajitokeza. Ni kipindi kibaya sasa, kipindupindu wakati wote tunaweza tukakipata kutokana na hii hali iliyopo, na sio hapa tu. Hata hivyo visima vya majumbani ni visima ambavyo havina ubora kiasi fulani. Tunatakiwa pia tutumie dawa ambazo zinaweza zikayatibu yale maji kabla ya kunywa. Asante.